Thank you, asante sana. Your Excellency, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, President of the Republic of Kenya. Mheshimiwa, Your Excellency Raila Amolo Odinga, we believe you are going to be on the 9th of August this year. Delegates wote wa ODM na viongozi ambayo wamefika hapa siku ya leo, kwanza niseme hongera, well done, congratulations for nominating and appointing him to be your candidate. I would like to say here, sisi NARC tulikutana wiki iliyopita and we already endorsed him as our candidate. Kwa hivyo hiyo tumemaliza. Ndio nauliza kwa sababu tulikuwa chama cha Chap Chap, chama cha Muungano na viongozi wale wengine tulikuwa huko, tukasema huyu ye anatosha na anaweza kuendesha kazi ile tulikuwa tukifanya miaka mingi. Na niseme hapa, si kuongea tu juu ya mtu anaitwa Raila Amolo Odinga, tunaongea kazi ile tunaweza kusema amefanya miaka yote. Hii mkiona ugatuzi hii sasa tuko na pesa mashinani, hakuna mwingine aliyepigania sana kushinda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na tukiona kazi iko mbele yetu ya kuongeza pesa mashinani, na wakakaa chini na ndugu yake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na wanasema wanataka kuongeza pesa huko, na kuko na kiongozi mwingine anasema nitakuwa nikiwaletea pesa ikibebwa na mfuko. Nasema hii mfuko ni katiba gani? Ni katiba gani? Huo ndio adui wa Kenya. Na siku ya leo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kazi iko mbele yetu. We trust you and surely we cannot all be wrong. Mheshimiwa President Uhuru Kenyatta amesema si lazima, na tunaona amefanya ile alisema ati uongozi wa Kenya, presidency itoke kwa jamii moja, ikitoka hapo inaenda kwa ingine. Sasa mwaka huu inaenda kule. Your Excellency, you are true to yourself. You have made good what you said during Mheshimiwa Musalia Mudavadi's mother's funeral. And we have taken this from you. Lakini muvae viatu sasa twende kazi. We are going to make him the president if we all go out there na tuangalie vile tutapata kura, tuzitoe, tuziangalie. Sijui ile Jubilee wanasema kutoa, kuweka. Sijaelewa kabisa, naendelea na kuelewa. Ya mwisho kusema hapa, hii naona mkikaa chini mnaweza kutuacha nje kina mama, lakini niseme Mheshimiwa Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga, thank you very much. If there was no handshake, I kept on wondering how we were going to work in this country. Country divided katikati. Mukaja tukaona mkishikana mkono, tukasema these are big-hearted gentlemen of this country, that people who had fought so hard. Kwa hivyo naweza kusema kina mama wote, jeshi la kina baba msimame, muonekane, msiachwe nyuma, nyinyi msimame. Jeshi lote ya baba msimame, pahali kina mama mko msimame, hatutaachwa nyuma. Baba unapewa, si usimame baba, unasimamiwa na kina mama. Na saa ile unaona wote hapa. Asante sana kina mama. Niseme ya kwamba saa ile mtakaa chini, saa ile mnakaa chini, msisahau tunataka kuwa ndani hapo. Saa ile mnasema ni huyu na huyu na huyu, tunataka kuwa ndani. Kina mama lazima wawe ndani hapo. Na tumesema asante kwa sababu mlikuwa mmesema nyinyi mtahakikisha ile two-third gender itapatikana, lakini tunajua yule mmoja tu adui wa kina mama, adui wa Kenya ni mmoja tu. Kwa hivyo tuwe tayari, tukirudi turudie rege, tulete BBI, ili na sisi zote tuwe pamoja. Ya mwisho, kwa sababu wewe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, this is your moment. You are going to be the Mandela of Kenya who really brings peace in this country. And when you get in there, kwa sababu you take over from Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, you will work with all of us as leaders. Because somebody says, ati huyu anistaafu, aende nyumbani. I want to ask kongamano hii lote. Young man like Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, anaenda nyumbani kufanya nini? Ni ubaya gani yeye kuendelea na kazi ile anajua na amefanya kazi mingi? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, muvae viatu, mufunge, twende kazi, tufanye huyu awe.